Zaidi ya familia 3,000 kutoka eneo la Mida kwenye kaunti ya Kilifi zinatarajiwa kufaidika kutokana na kuanzishwa kwa utekelezwaji wa miradi itokanayo na rasilimali za majini almaarufu Blue Economy ambayo itang'oa nanga mwezi Aprili mwaka huu. Awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi huo itagharimu shilingi milioni 2, huku kina mama wa kundi la Bidii na Kazi kutoka kaunti ya Kilifi wakitarajiwa kufaidi kutokana nao. Baadhi ya miradi ambayo kina mama hao 19 chini ya mwavuli wa Bidii na Kazi wanafaa kutekeleza ni pamoja na upanzi wa miti, ufugaji wa vipepeo na kuboresha shughuli za utalii hasa ufuoni.
Women, we are doing a lot of work to make sure that everything run in a good way. And in conservation work, women, they are doing marvelous work. I'll just give you a good example. If you try to visit all the nursery, tree nursery around the world, around Kenya, you will see that women, they are the ones manning the nurseries, the tree nurseries. And also when you come to conservation, women, they are the ones who are doing a lot of work in conservation. And they are doing very little in terms of destructions. Because all